I saw something
Niliona kitu fulani
passing, moving, passing this way, passing this way.
kinatembea, kinapita njia hii,
And the thing I saw,
na hiki nilichokiona
it is something that is prepared from the realm of darkness
ni kitu ambacho kimeandaliwa kwenye ulimwengu wa giza
to make you unhappy woman
kukufanya usiwe mwanamke mwenye furaha
because of your heart.
kwa sababu ya moyo wako.
You have very strong heart, at the same time you have very weak heart.
Una moyo ulio imara sana, lakini hapo hapo una moyo ulio dhaifu sana.
That's why every time you find yourself,
Ndio maana kila wakati unajikuta mwenyewe
you may be in weak, you have joy, you are cool, your spiritual life is okay, but immediately something happened.
unakuta kwamba kwa wiki moja unakuwa na furaha na furaha, lakini kwa muda sio mrefu kuna kitu kinatokea.
You find something losing happy.
Unajikuta tunapoteza furaha,
You just think a lot, tears coming down.
machozi yanaanza kububujika,
Because always you're fighting to see your family good.
kwa sababu wakati wote unapambana kuiona familia yako iwe vizuri.
But the more you fight to see your family good, even sometimes you try yourself to calm down,
Lakini kwa kadri unapambana kuiona familia yako vizuri, hata wakati mwingine unajaribu mwenyewe kutulia,
but still, that thing will pass to you.
lakini bado hicho kitu kitapita kwako.
After passing to you, you find yourself losing a happy in family, confusion.
Baada ya kupita kwako, unajikuta mwenyewe unapoteza furaha kwenye familia.
Are you hearing me?
Unasikia?
Eh?
Ndiyo.
Losing happy in family.
Unapoteza furaha kwenye familia.
But I'm hearing you
Lakini nakusikia ndani ukiomba, na hata sasa hivi nasikia maombi yako ukimwomba Mungu, sema Mungu
inside, praying, and even I'm hearing your prayer, asking God, say, God, help me to keep quiet
nisaidie kunyamaza kimya
so that I should not think about any situation.
ili nisifikirie hali yoyote,
Ndiyo.
Eh?
Ni kweli.
Nilikuwa ukiomba and I was hearing the prayer ukimwambia Mungu, naomba nipe moyo wa kutokusema chochote, kunyamaza. Yaani sio chochote.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Because what I'm fighting for, I need only peace.
kwa sababu ninachopambana nacho nahitaji amani tu.
Ni kweli.
Eh?
Ndiyo.
But you find yourself, after praying, you find yourself being okay.
Lakini unajikuta mwenyewe baada ya maombi unajikuta uko sawa,
Ni kweli kabisa.
You humble yourself to your husband,
unajinyenyekeza mwenyewe kwa mume wako, unakuwa mwema kwa kila moja, mwema kwa mtoto,
good to everyone, good to your children. But something still will pass,
lakini bado kuna kitu kitapita
will make you to struggle again.
kinakufanya uteseke tena.
So you start wondering, why, which place I'm failing.
Kunaanza kushangaa, kwa nini, ni eneo gani nashindwa?
You find yourself even you fail even to pray.
Unajikuta mwenyewe hata unashindwa kuomba,
Failing some time even to pray.
unashindwa hata kuomba wakati mwingine.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ndiyo.
And one day, some evil decision
Na wakati mwingine baadhi ya maamuzi ya uovu
was passing in your mind
yalikuwa yanapita kwenye akili yako
when they challenged you and your husband.
pale kulipokuwa na changamoto kati ya wewe na mume wako.
Say, now I'm tired.
Ukisema sasa nimechoka,
Now, still, I see the Spirit of God
lakini bado namuona Roho wa Mungu bado akikunyenyekeza,
still humbling you to say, don't do anything.
akisema usifanye chochote.
Are you hearing me?
Unasikia?
Because even you, there's some trial you were facing in your position, in your work.
Kwa sababu hata wewe kuna baadhi ya majaribu huko unakutana nayo kwenye kazi yako.
Are you hearing me? You know what I'm saying?
Unasikia?
Yes.
And there's some trial you are passing there.
Unaelewa ninachosema? Kuna baadhi ya majaribu ambayo unapitia kule,
Yes.
But still, because this is the thing that is inside of you.
lakini bado kwa sababu hiki ndio kitu ambacho kiko ndani yako,
You fear God too much.
ulikuwa na mhofu Mungu sana.
So it's like, when you find yourself, when the situation is going bad home,
Kweli kabisa.
Hali ilipokuwa inaendelea vibaya kule nyumbani,
so you find yourself that some people coming,
unakuta mwenyewe baadhi ya watu wanakuja wakikushawishi,
tempting you, but you refuse it.
lakini wewe ulikataa.
Ndiyo.
Eh? God love you.
Ndiyo.
Mungu anakupenda,
Remain strong.
Thank you, Jesus.
bakia imara.
But now,
Lakini sasa
the things that I'm seeing
ninachokiona,
is a great. I'm seeing the victory.
ninauona ushindi,
Amen.
I'm seeing a victory on your side.
naona ushindi upande wako,
Amen.
Because you went through a lot,
kwa sababu umepitia mengi.
even though
Hata kama
the financial challenge
kuna changamoto ya kifedha,
is going on because everything you were planning were not going well. So a lot of money you are losing, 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 losing.
kile ulikuwa unapanga hakiendi sawa, unajuta kwamba unapoteza, unapoteza, unapoteza,
Yes.
But God has remembered you.
lakini Mungu amekukumbuka.
Thank you, Jesus.
Your work.
Kazi yako,
Pray for your family.
Omba, ombea familia yako kwa kadri uwezavyo.
Better you can. God mercy.
Amen.
Rehema za Mungu, rehema za Mungu.
God mercy.
Amen.
Cover your family every time by the blood of Jesus Christ.
Amen.
Ifunike familia yako kila wakati kwa damu ya Yesu.
Don't meditate evil.
Usitafakari maovu.
If someone is choose to do evil,
Kama mtu amechagua kufanya maovu,
you don't meditate what he did.
wewe usiyatafakari aliyofanya.
You enjoy Jesus and they become a helper
Wewe mfurahie Yesu na uwe msaada
for your partner.
Amen.
kwa ajili yako.
Once someone is weak, be strong.
Prophet,
Pale ambapo anakuwa mdhaifu, wewe uwe imara.
Yes.
on Friday asubuhi nilikuwa na mafungo siku ya Friday.
Yes.
Niliamka mapema sana siku ya muda wa saa 11.
Yes.
Nikamshukuru Mungu, nikafanya vitu kidogo, nikasema ngoja nipumzike kidogo ili niweze kuendelea na maombi.
He said, mlima ni mrefu, panda, kinifanyeje?
Nikiwa nimelala, ghafla nikasikia kama mtu ananisemesha. Mlima ni mrefu, panda lakini usiogope. Nikaamka nikadhani kuna mtu alikuwa ananisemesha, lakini nilikuwa mwenyewe.
Do you see it?
Naweza kuona hiyo.
What I'm saying?
Nimesema nini hapa?
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Usifanyeje? Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So meaning God is so better.
Kwa maana yake Mungu
So now he's confirming, oh, what you are telling me now, prophet. Wow.
kwa sasa anathibitisha kwamba kile anachosema nabii,
It is true because I was praying and I saw something. God is speaking to me. Mlima ni mrefu, panda usifanyeje? So I said, now God has remembered you.
ndio maana anasema sasa Mungu amekukumbuka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I'm coming to you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.